Ishara ni kuonyesha ya kwamba ni kwa kiwango gani Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Unayenifuatilia popote pale ulipo, unaposikia sauti hii, uwe kwenye hali yoyote ile, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Mungu anakupenda mahali popote ulipo. Mungu anakupenda. Na Mungu ameupenda ulimwengu, anakupenda wewe na mimi. Na maandiko yanasema akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bali awe na uzima wa milele. Sasa Mungu anakupenda, Mungu ananipenda, Kristo alikufa kwa ajili yako. Maandiko tuliyosoma kwenye Warumi sura ya 5, Warumi sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba Mungu anaonyesha pendo lake mwenyewe. Mungu anaufunua upendo wake kwetu. Mungu anauachilia upendo wake kwetu. Mungu anaachilia upendo wake kwetu. Na maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Hebu sema, tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa lugha nyingine anasema Kristo alitupenda, Mungu alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa lugha nyingine, ukisikia Mungu anakupenda, upendo wa Mungu hauwekewi mipaka na madhambi zako. Dhambi zako haziwezi kumzuia Mungu asikupende. Mungu alikupenda ungali mwenye dhambi. Ulipokuwa una dhambi, katika hali ya dhambi, ndio Mungu alikupenda na alionyesha pendo lake kwako. Je, si zaidi sana utakapokuwa mwenye haki? Upendo wa Mungu utafanya kazi katika kiwango cha juu ndani yako. Nachotaka uone hapa, naposema Mungu anakupenda, wewe unayesikia sauti hii, ni kwamba Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Mungu anakupenda jinsi ulivyo na anakupenda katika hali yoyote. Yaani upendo wa Mungu hauamuliwi na kile ambacho unafanya, kwamba kwa sababu umefanya mazuri basi Mungu anakupenda, kwa sababu umefanya mabaya Mungu anakuchukia. Unisikie vizuri, Mungu anakupenda na alikupenda ulipokuwa una dhambi. Na hata kama saa hii bado upo kwenye dhambi, upo kwenye uovu, uko kwenye ulevi, uko kwenye zinaa, uko kwenye uharibifu wa dunia hii, bado Mungu anakupenda na Yesu amekufa na kufufuka kwa ajili yako. Huu ni upendo usiokuwa na mipaka wa Mungu. Mungu aonyesha pendo lake mwenyewe ya kwamba anatupenda kwa sababu Kristo anakufa, alikufa kwa ajili yetu tungali wenye dhambi. Kristo hakusubiri tuwe wenye haki, hakusubiri tujitakase, hakusubiri tuokoke ndio atupende. Alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Na hata wewe Kristo anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Hivyo hivyo ulivyo. Una dhambi zako, Kristo anakupenda. Una makosa yako, Kristo anakupenda. Una hatia zako, Kristo anakupenda. Kitu ambacho Kristo hapendi, hapendi dhambi zako, lakini wewe anakupenda na anakuhitaji sana. Kristo alikufa kwa ajili yetu tungali wenye dhambi. Watu wengi wanaogopa kwenda kwa Bwana. Watu wengi wanaogopa kumpa Yesu maisha yao. Watu wengi wanaogopa kurudi kwa Bwana wakijua ya kwamba Mungu anawachukia. Mungu anachukia dhambi. Mungu anachukia udhalimu. Mungu anachukia uasi. Lakini Mungu anakupenda wewe ambaye unatenda mambo hayo. Anataka uje kwake. Kwa nini? Kristo alikupenda ungali Mwenye dhambi. Leo nataka uone nguvu ya Mungu inayoitwa upendo wa Mungu. Ni nguvu ya juu sana kwenye ufalme. Upendo ni moja ya anointing ya juu sana kwenye ufalme wa Mungu. Na kiburi na chuki ni moja ya anointing kubwa sana kwenye ufalme wa giza. Shetani akitaka akupake mafuta yake, upako wa shetani wa kwanza ni kiburi na chuki, wa ngazi ya juu sana. Na kwa sababu ya kiburi na chuki, uharibifu mkubwa umetokea duniani. Lakini kiwango cha juu cha nguvu za Mungu sio kutoa pepo tu. Kiwango cha juu cha nguvu ya Mungu ni upendo wa Mungu kwenye mioyo yetu. Na upendo wa Mungu huo unatakiwa uonekane kwa watu wengine. Unaweza ukamwombea mgonjwa, unaweza ukawasaidia watu, lakini ukiwapa upendo wa Kristo ulioko ndani yako, umeachilia nguvu yani nguvu kubwa kwenye maisha yao ya kiwango cha juu. Na Kristo alitupenda upeo, alitupenda tungali wenye dhambi. Yaani unajua mambo haya ninapenda kuyahubiri sana. Ninapenda sana kuyahubiri haya mambo kwa sababu ninajua nguvu yake. Okay, ngoja nionyeshe kitabu cha Warumi. Angalia Warumi sura ya 8. Nguvu ya Mungu. Kristo anakupenda jinsi ulivyo. Na unatakiwa utumie mlango wa upendo wa Mungu kwenda kwa Mungu. Warumi sura ya 8 mstari wa 38. Warumi sura ya 8 mstari wa 38. Warumi sura ya 8 mstari wa 38, Biblia inasema, kwa maana nimekwisha kujua. Huyu ni Paulo anasema nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Paulo anasema nimekwisha kujua kwa uhakika, nimeprove mimi kama mtumishi, mimi kama mtume, nimehakikisha jambo hili, nimejihakikishia ya kwamba ni sahihi, kwamba wala uzima wala mauti. Kwa hiyo shetani anajua hata alete mauti, mauti haiwezi kumzuia Mungu asikupende. Hata alete magonjwa, magonjwa hayawezi kumzuia Mungu asikupende. Maandiko yanatumia neno lingine hapa ambalo nimelipenda zaidi. Unaona anatumia neno wala malaika, wala malaika. Hata malaika hawawezi kumzuia Mungu asikupende. Lakini pia sio tu malaika, wala wenye mamlaka, viongozi, watawala wa dunia hii, mahali mahali wanakuchukia hawakuchukii, wao hawawezi kumzuia Mungu asikupende. Wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo kwenye ulimwengu wa roho, wenye uwezo kwenye ulimwengu wa mwili, wenye ufalme wa giza, kwenye ufalme wa nuru, wala wenye uwezo hawawezi kumzuia Mungu asikupende. Wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe chochote, kiumbe chochote, chochote kilichoumbwa. Makerubi ni viumbe, maserafi wenye uhai wanne, hata hao hawawezi kumzuia Mungu asikupende kwa upendo ulio katika Kristo Yesu. Wala dhambi haimzuii Mungu asikupende. Mungu anakupenda ungali mwenye dhambi, na wala hakuna kitu chochote kinazuia Mungu asikupende hata saa hii.
Kama uko kwenye dhambi bado Mungu anakupenda. Ambacho hapendi ni dhambi zako. Na kwa sababu hapendi dhambi zako, anakuletea ujumbe kama huu ili uweze kumkubali Yesu, uweze kufurahia huo upendo wa Mungu, uweze kuuona huo upendo wa Mungu. Anakuita, anakualika ya kwamba sasa niache hizi dhambi, maana yuko anayenipenda hata kwenye hali hii. Unajua watu wanawapenda watu wakiwa kwenye hali njema. Ni wanadamu, yaani hiyo ni kawaida ya wanadamu. Wanawapenda watu katika hali njema, mtu akiwa na nguvu, mtu akiwa vizuri, mtu akiwa na matunda. Hata serikali nyingi zinawapenda watu wakiwa na nguvu. Hivyo ukishaanza kuchoka choka, wanakuambia ndugu yetu, tunaomba ustaafu. Tushakuvuna miaka yote 60, angalau upumzike. Lakini ukiwa na nguvu, akili iko smart na nini, watakuwekea ulinzi na watahakikisha na gari la safari, vyakula na nini, mahali pa kulala. Lakini ukishaanza kuchoka, inakuwa ni changamoto. Pendo wa wanadamu huo. Wakiwa kwenye hali nzuri, mtu akiwa na afya njema, mtu akiwa na viungo vyote, mtu akiwa na nguvu, mtu akiwa na mali. Sasa hao ni wanadamu. Kristo anakupenda ukiwa kwenye hali yoyote, uwe kwenye hali ya dhambi, uwe kwenye hali ya kukataa, uwe kwenye hali yoyote, alikupenda na anakupenda na anatamani sana ujue kwamba anakupenda ili uache dhambi, umgeukie yeye, umfuate yeye, umwelekee yeye. Ni nguvu ya juu ya ufalme wa Mungu, upendo wa Mungu. Na ukijua ya kwamba Kristo hajakubagua, Kristo hajakubagua ulipokuwa una dhambi, akakupenda, akakuletea neema ya wokovu. Biblia inasema kwa kuwa Mungu alitupenda hivi, basi imetupasa na sisi kupendana. Kama Mungu alitupenda hivi, basi imetupasa na sisi kupendana. Ukiona unatumia nguvu kupenda, hujui upendo wa Mungu vema. Ukishaujua upendo wa Mungu, jinsi Mungu alivyokupenda, na ukajazwa kwa upendo wa Kristo ndani yako, kumsamehe mtu aliyekukosea, aliyekukanyaga kwenye daladala, aliyekuovertake barabarani kwa kutokufuata sheria za barabarani, ndani ya gari yako unatukana vibaya mno na unamshushia na kioo, naambia kuwa mwangalifu. Kumsamehe tu kwamba sasa huyu labda tutakutana siku nyingine kwenye ibada, huyu Mungu atamuokoa, atambadilisha, ataacha haya ukorofi huu. Kwani kwa sababu Mungu anampenda. Kina Anania hawakujua hili, walikuwa watumishi wa Mungu wameokoka, lakini wanaomba hawakujua kwamba pia Mungu anampenda na Sauli. Wanamuona ni muuaji. Yesu alipotokea akumwambia Sauli, ninakuchukia. Alimwambia Sauli, kwa hicho unachofanya unaniudhi. Hayo matendo yako unayoyatenda unaniudhi, unanikasirisha. Lakini nataka uache hayo kwa sababu hujaandikiwa hayo. Kwa hata wewe kuna vitu ambavyo unavifanya, Kristo moyo wake unaumia, lakini upendo wake unakuvuta, unakuvuta kwa Mungu. Ili nini? Ili uone upendo wa Mungu. Ungali mwenye dhambi, ungali una uharibifu, hata kama hauna sadaka, hata kama hauna fedha, hauna mali, Kristo anakupenda na anataka utumie upendo wake Kristo kwenda kwake. Ni mlango ulioko wazi muda wote, mlango ambao uko wazi muda wote usioweza kufungwa. Biblia inasema wala wenye uweza hawawezi kuzuia hiyo, ni upendo wa Mungu. Na ndio maana wenye dhambi kwa upendo wa Mungu wanaokolewa, wanarudi kwa Bwana. Isingekuwa hivyo, mwenye dhambi angemwambia nini Mungu? Mungu akamuelewa. Mungu Asingemuelewa chochote, lakini kwa sababu ya mlango wa pendo la Mungu, upendo wa Kristo. Sasa unapoamini, unapompokea Yesu kwa sababu ya kuona upendo wa Mungu, upendo wa Kristo, Roho Mtakatifu, kama Mungu alivyoupenda ulimwengu, alipokuwa amemjaza Kristo upendo akafa kwa ajili yetu, Mungu naye anakujaza na wewe upendo wake ili uweze kuwapenda wengine. Mungu anakujaza upendo wake. Na hiyo imeandikwa vizuri kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Warumi sura ya 5 mstari wa 5, unaona Biblia inasema, na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Mahali pengine wanatumia neno mjazwe upendo wa Mungu, au pendo la Mungu lizidi kuwa jingi. Kwa upendo wa Mungu unaweza ukajaa, ni the form of anointing. Unajazwa upendo, limemiminwa ndani yetu pendo la Mungu. Maana yake upendo umeachiliwa. Ukisikia kumiminwa ni lugha inayoonyesha upendo umeachiliwa ndani yetu bila kipimo. Halo, umefurikishwa ndani yetu bila kipimo, na huo upendo umemiminwa na Roho Mtakatifu ndani yetu. Kwa unapoona mtu ambaye ameokoka hana upendo, anahitaji kujua kwamba upendo umemiminwa na unaweza ukajazwa upendo wa Kristo ndani yako, na wewe ukawatendea mema wengine, ukawapenda wengine. Na kama Kristo alitupenda tungali wenye dhambi, basi yeyote ambaye yupo kwenye dhambi, Kristo anampenda na anataka arudi kwake, ampe Yesu maisha yake, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini sisi ambao pia tumeokoka, ambao tunasema tuna upendo wa Kristo, ambao tunakuwa ni vyombo vyake vya kutangaza Injili, lazima tuwe na upendo ili tuweze kutumiwa na Bwana kuwahubiria wale waje. Unajua, usipokuwa na upendo wa Mungu, kumwambia mtu Yesu anakupenda, Yesu amekufa kwa ajili yako, muamini leo, ni vigumu, ni adhabu kubwa, na lazima utaionea haya Injili kwa sababu ni vita. Lakini ukishakuwa na upendo wa Mungu, furaha ya wokovu, unamwambia watu wengine. Ukipanda, ukikutana na mtu unamwambia Bwana asifiwe. Anasema huyo Yesu, Bwana ni nani? Unamwambia Yesu Kristo, Bwana aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Yeye anatupenda Bwana, ametupenda, tulikuwa wenye dhambi sisi. Nampa na ushuhuda wako kwamba nilikuwa hivi na hivi na hivi, na Yesu alinipenda katika hali yangu hiyo, akanitakasa, amenigeuza maisha yangu, nimekuwa hivi. Na wewe anakupenda pia. Ananipenda. Sasa nampataje? Unamweleza. Hiyo ni inatoka kwenye upendo wa Kristo ndani yako. Leo asubuhi ya leo, wakati ninajiandaa, Mungu akaniambia, waambie ninawapenda tena upendo usio na kikomo. Kwa sababu wakati mwingine biashara zisipoenda vizuri unawaza Mungu amekuchukia. Biashara kwenda vizuri au kutokwenda vizuri haviwezi kukutenga na upendo wa Kristo. Kwa hiyo anasema leo sina chakula, sina hela ya kula, kwa hiyo Mungu hanipendi. Mungu anakupenda. Kama alikupenda ukiwa mwenye dhambi, hawezi kukuchukia ukiwa huna hela, ukiwa huna chakula, ukiwa huna mavazi, bado anakupenda. Na unatakiwa uwe na huo upendo na uonyeshe huo upendo kwa watu wengine. Na Bwana alibariki neno lake. Amen. Makofi mengi kwa Bwana. Ninaomba usimame kwa dakika chache. Natamani uombe kwa ajili yako leo. Mwambie Mungu, lile pendo la Kristo limiminwe ndani yangu, limiminwe kwa ndugu zangu, limiminwe kwa watu wa kazini kwangu. Pendo la Kristo limiminwe. Nyanyua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimejua ya kwamba unanipenda katika mazingira nilionayo na katika hali niliyopo, bado unanipenda, kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kunitenga na upendo wa Kristo. Asante Mungu Baba kwa kunipenda upeo, nami ninakuja Katika pendo lako hili ninaomba unijaze upendo wako ndani ya moyo wangu. Mimina upendo wako kama vile neno lako linavyosema, pendo la Kristo limemiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa. Jaza upendo ndani yangu, jaza upendo kwa ndugu zangu, jaza upendo kwa marafiki, jaza upendo kwenye familia, jaza upendo kwa wenye mamlaka, jaza upendo kwa wenye uwezo, jaza upendo kwa kila mmoja, ili pendo la Kristo liweze kuwabidiisha watu katika kukufuata wewe. Pendo la Kristo liwavute wengi kuja kwako katika jina la Yesu. Asante Yesu, kwa maana umetupenda upeo kwa kufa na kufufuka kwako kwa ajili ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshukuru Mungu sasa kwa maneno yako mwenyewe. Baba, asante kwa ajili ya upendo wako uliotupenda kwa njia ya msalaba. Tumeuona upendo usio wa kawaida, usio wa kawaida. Na hata huyo ambaye anatufuatilia kwa njia ya mtandao, ambaye inawezekana alikuwa anajua ya kwamba Mungu anamchukia kwa sababu ya dhambi zake, bali ameona sasa pendo la Kristo, mvute arudi kwako katika pendo hilo, katika jina la Yesu. Huyo ambaye Bwana amesikia sauti hii popote pale alipo, kwa nguvu ya upendo wako akarudi kwako. Bado unampenda, bado unamhitaji, bado unataka asimame kwenye haki, maana unampenda upeo. Asante Yesu kwa kumimina upendo huu wa ajabu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unaondoa chuki na ghadhabu na hasira na mafarakano kwenye maisha ya wengi leo, kwenye familia nyingi leo, kwenye jamii, katika taifa. Unaachilia pendo la Kristo lile ambalo alikuwa nalo alipokufa na kufufuka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pendo la Kristo limemiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji huyu. Baba, unampenda upeo na umemvuta kwako kwa upendo huo, na amejua asubuhi ya leo na siku ya leo kwamba unampenda, unampenda, unampenda. Ndugu zake wamemchukia, hawajamchukia, wewe bado unampenda. Malaika hawawezi kuzuia wewe kumpenda, wenye uwezo hawawezi kuzuia, wala yaliyo juu wala yaliyo chini hayawezi kumtenga na upendo wa Kristo. Bado unampenda na unamhitaji. Funua upendo wako kwake sasa na uyatende mengi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Kuna andiko moja nataka niliseme hapa, alafu mchungaji atakuja. Kuna andiko moja nimelisikia moyoni wakati tunaomba hapa. Mstari wa 4 wa kitabu cha Isaya 43. Tuwekee pale Isaya 43 mstari wa 4. Nimesikia moyoni hapa. Isaya 43 mstari wa 4. Mungu anakupenda, na Mungu akikupenda nini kinatokea? Nataka uone kitu ambacho Mungu atafanya baada ya kujua Mungu anakupenda. Kuna jambo litatokea. Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu akikupenda anakupa watu, anakuinulia watu kwa ajili ya maisha yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Hiyo ni maana ya kupendwa. Mungu akikupenda, kama tunavyojua Kristo ametupenda, Yesu anatupenda, cha kwanza anakupa watu kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya maisha yako na hatua zako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Hebu nyanyua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, unanipenda, na kwa sababu unanipenda sawa sawa na neno lako umesema ya kwamba unatoa watu kwa ajili ya maisha yangu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu, nami ninawapokea watu unaowaleta kwenye maisha yangu na kabila za watu unaowaleta kwa ajili ya maisha yangu, ili nifanikiwe kwa ajili ya upendo wako, Kwa jina la Yesu, amen. Amen.
Hebu mtukuze Bwana kwa makofi mengi kwa ajili ya chombo cha Bwana. Mtu huyu hakika anaubariki moyo wangu, naamini na wewe unabarikiwa pia. Hebu nione mikono ya watu wanaobarikiwa sana kwa jinsi ambavyo Mungu amempa neema ya kumsikiliza na kulileta neno hilo bila kulipunguza na kulifikisha kama linavyotakiwa. Baba, pokea sifa. Tangu Jumatatu na leo ni siku ya Ijumaa, mtumishi wako umemtumia kwa nguvu zako, umemtumia kwa uweza wako, maana katika mkono wako wewe umeweka uweza wako na nguvu zako za kuwawezesha wote. Umemwezesha Benjamin na umewawezesha hawa ndugu zangu kuja kila siku katika lango hili la asubuhi sawa sawa na mapenzi yako. Ninakushukuru mno kwa ajili ya yale uliyoyawekeza kwetu katika juma hili, ee Bwana, ambayo yote yameungamanishwa kwa pendo lako Mungu uliolimimina katika maisha yetu na katika mioyo yetu na katika nafsi zetu na katika maisha yote kwa ujumla. Pokea sifa Bwana, na sisi Mungu tunakushukuru kwa kumtumia sawasawa na mapenzi yako Mwalimu Benjamin juma hili. Baba, naomba uendelee kumbariki. Baba, naomba uendelee kumtunza, uendelee kumtumia sawasawa na mapenzi yako, akalitumikie shauri lako katika kizazi chake, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana, asante sana. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Oh, haleluya. Mpe tena Bwana Yesu. Tukiwa tumesimama hivyo, hebu kwa dakika moja mshukuru Mungu kwa ajili ya yale aliyozungumza na wewe wiki hii. Hebu mwambie tu Mungu asante. Na wewe uliyeko online, najua umekuwa ukifuatilia, na kama hujafuatilia, fuatilia kwenye YouTube account yetu na usubscribe na uambie na wengine wasubscribe. Download haya mafundisho, yatakusaidia. Hebu tuendelee kumshukuru Mungu. Shukrani ni sadaka kwa Bwana, dhabihu ya midomo yetu tunapoliungama jina lake ni sadaka hiyo, dhabihu. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya neno, maana neno likitumwa linaleta uponyaji katika jina la Yesu. Hebu endelea kumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Hebu endelea kumtukuza Bwana katika jina la Yesu. Endelea kumpa Bwana sifa. Father, we give you glory and honor. Father, we thank you. Father, we uplift your name. We exalt you. Baba, tunakutukuza, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunaliinua jina lako. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Umesema nasi mambo ya msingi juu ya maongezeko katika maisha yetu, na leo Bwana umesema nasi juu ya upendo. Kumbe upendo huwa unaongezeka na upendo unapungua. Baba, tuongezee upendo, tuongezee upendo. Hebu endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya ongezeko la upendo lililomiminwa ndani ya moyo wako. Endelea, endelea kumshukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo. Continue to thank God in the mighty name of Jesus for his greatness in your life. Endelea kumshukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo kwa ukuu wake katika maisha yako, maana amekuumba kwa ajili ya utukufu wake, na Mungu anataka kuudhihirisha utukufu wake katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakutukuza na kuhimidi katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amina. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya. Keti kwa dakika moja, keti kwa dakika moja. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Mwalimu Benjamin, na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya uongozi wa kanisa hili, kwa jinsi ambavyo uongozi umeruhusu tuwe na lango hili la asubuhi, tuweze kukutana na Mungu, tuongee naye, aseme nasi, atutie nguvu. Hili ni jambo kubwa sana. Nataka sasa twende kwenye kipindi cha maombi na maombezi, na nitamwomba mwalimu tuweze kuomba pamoja naye kwa ajili ya watu wote mlioko humu ndani, na hata na wewe uliyeko online, tutaomba kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo.
Lakini basi hebu shika, simama ushike sadaka yako, ili tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka, utakuja nayo mbele hapa. Tutakuwa tunaomba kwa ajili yako. Ukitoka unatoa sadaka yako pale, unarudi kwenye nafasi yako, alafu kisha tuhitimishe. Ninasikia neema hapa. Nimekumbushwa kwamba kuna neno lilikwisha tolewa kwamba siku za mwisho upendo utapungua. Kwa hiyo upendo huwa unaongezeka, na huu ni mwaka wa maongezeko. Kama kuna nguvu ya ushindi ni pendo la Mungu kujaa ndani yako. Oh, nakwambia kama kuna nguvu ya maongezeko ni pendo la Mungu. Agape, pendo la agape, pendo lile lisilohesabu mabaya, ndio lile pendo lijazwe. Barua ya Paulo mtume anapoandikia, hebu niwekee hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Nilikwisha fundisha hili somo wakati na katika juma lililopita ambalo nilikuwa nafundisha Morning Glory, nilikwisha, lakini nakumbushwa tu. Hebu weka hiyo Wakorinto wa kwanza 13. Wakorinto wa kwanza 13 ni muhimu sana. Kwa hiyo utakapokuja hapa tutakuwa tunaomba kwa ajili yako, Mungu akumiminie hilo pendo, pendo la Kristo. Pendo la Kristo. Okay. Ngoja nitangulie kusoma hapa mwenyewe. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 kuanzia ule mstari wa kwanza. Anasema nijaposema, okay, asante. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Sijui ni kitu gani hicho, mimi sikielewi. Lakini ninachokusii tu kwamba hebu tafuta kuwa na upendo. Upendo utamleta, kama we ni mfanyabiashara, upendo utamleta mteja. Yaani watu wanatumia hela nyingi sana kufundisha namna ya kumpenda yule mtu unayemhudumia, customer care. Wanaita wao customer care. Lakini ukiangalia yote wanayoyafundisha ni kumpenda mtu unayemhudumia. Kabisa. Upendo. Mimi napokupenda, mchungaji wako napokupenda, ni kitu kikubwa sana. Lakini mimi mchungaji wako nikianza kukuchukia ni hasara, sio tu kwangu, ni hasara katika ufalme wa Mungu. Ni kama msumari unaochoma kwenye tairi iliyokuwa imejaa pumzi yake na inaanza kupungua polepole, kupungua polepole. Tumuombe Mungu atujaze pendo lake. Kinachotukutanisha hapa asubuhi ni pendo la Mungu. La sivyo mimi naweza nikauchapa usingizi na wewe ukauchapa. Milango hii tunakuwa tunaifungua Jumatano mchana, milango hii tunakuwa tunaifungua Alhamisi, milango hii tunaifungua Ijumaa. Ziko pale, ibada zetu ziko pale. Lakini huu upendo wa kumpenda Mungu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa asubuhi, uko nyumbani mwa Bwana, bado na Jumapili, Ijumaa, Jumamosi uende kwenye jumuiya. Huu ni uwekezaji mkubwa mno. Jichapie makofi kwa Bwana. Oh, jichapie makofi, kwa sababu huu ni upendo wa ajabu sana, nataka nikwambie. Na ndipo nguvu ya Mungu ya ushindi ilipo. Nataka nikuhakikishie asubuhi ya leo tunapokwenda kuomba, hebu amini kwamba Mungu ananipenda. Anasema tena, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu, hebu hapo, tena nikitoa mali zangu, kuwa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo una nguvu. Mstari wa 4, upendo uvumilia, upendo ufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Upendo huo haufurahii udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli.
Uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Upendo huo, upendo haupungui neno, haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa nini? Kila kitu cha maongezeko ya kweli kimeshikiliwa na upendo. Omba na mimi sala. Bwana Yesu, fungua moyo wangu, mimina pendo lako ndani ya moyo wangu, lijae katika maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Naomba sasa mje hapa mbele tunapokwenda kumtolea Mungu sadaka zetu asubuhi ya leo. Na kama kawaida tukishaomba, ukishawekewa mkono, pita tu pale, toa sadaka. Mwalimu njoo tusaidiane kuifanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Na leo control room napanda huko. Nikimaliza hapa tu, nikihitimisha napanda huko kuja kuomba na nyie. Leo kuna nguvu kwa ajili yenu hapa. Oh, haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu, tunakutukuza sana. Tunatamani pendo lako Kristo lijae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Tunapokutumikia, pendo lako Bwana liwe ndiye nguvu yetu. Mungu, mimina, mimina, mimina kama ulivyosema, pendo lako limimine kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Pendo litakalokuwa ufunguo wa maongezeko, ufunguo wa mafanikio na ustawi unaotoka kwako katika jina la Yesu. Mimina pendo lako Bwana kwa ajili ya mwanao anapoendelea kukutumikia katika huduma zake zote. Mimina, mimina Bwana, mjaze pendo lako katika jina la Yesu Kristo. Wajaze Bwana na wale walioko online, wajaze pendo lako Kristo. Zabihu hii asubuhi ni matokeo ya pendo lako. Mjaze pendo lako Kristo. Limimine pendo lako Bwana kwa mtoto huyu. Mimina pendo lako Bwana kwa mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Miminie pendo lako mtumishi wako, mjaze katika kipimo cha kujana kusukwasukwa. Mjaze pendo lako Bwana mtumishi wako kwa jinsi anavyojitoa. Mjaze pendo lako Bwana mtumishi wako kwa jinsi anavyojitoa. Mjaze pendo lako Bwana mtumishi wako anapoendelea kukutumikia, ni kwa kutokana na pendo lako tu katika jina la Yesu. Ajaze pendo lako Bwana, limimine, limimine na Roho yako Mtakatifu akiongoza katika jina la Yesu. Jaze pendo lako, jaze pendo lako Bwana, ja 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 katika jina la Yesu Kristo. Bwana akujaze katika jina la Yesu. Bwana akujaze katika jina la Yesu. Bwana akujaze katika jina